Wapi makofi pole pole ukitulia. Wapi makofi jamani, watu wangu? Makofi jamani. Wapi makofi jamani, pole pole.
Na yeye kwa hivyo atakuja polepole. Twende kazi. Piga tu makofi pole pole namna hiyo. Makofi namna hiyo, twende. Wapi makofi ya juu kwa Yesu namna hiyo? Hata watu wakisema nini, Mungu anayeweza. Hey!
Pigia makofi mazuri.
To my colleagues, I want to celebrate you and thank you so much. I want to thank you so much for coming here to celebrate our brother here and give him a well send. Oh, pole, anaangalia naona anapanga mistari ya kuchukua wewe alafu angaishe watoto wetu. Piga darubini. Na mimi niliona hapa mama moja alikuwa anaimba hapa saa hizi akishika bwana mkono. Lakini hii bwana hakuwa anachangamka. Next time ukiitwa na mwanamke, ndugu yangu, jikakamue mbaya sana. Hata kama hurukagi, ruka saa hiyo. Na iko pastor alihubiri hapa akasema tuandike will, na wamama muandike pia will kwetu. Namna hii hata mtupatie 2%. Hiyo ingine patia watoto, hatutakuwa na shida. Wale wanawazalisha watoto wadogo, stop it. Kapeni na kathakon. Enda kwa rika yako, hapana peleka hii mota yako kwa mtoto yetu. Tafutia barabara, iko watoto wazuri hapa Waturkana wameng'ara sana. Na wanakuongoja, na enda ke hiyo tanangani nangete, nangete. Wewe unakuja hapa na mota yako hii ambayo imeshinda bibi mzima, unapelekea mtoto wetu, andikupi, emoko unang'aa, please. Hao moto yao ni kubwa sana kuliko hiyo yako. Pambana na rika yako, mupambane huko mahali mnapambana, lakini kwa watoto wetu, polisi, ile muko hapa. Ukisikia Mturkana mwanaume ameenda kwa mtoto msichana, please, hapana, don't negotiate. Weka ndani. Kera ni kazi ko ni kama to yono ibor ni ke ni pi. We cannot just run here, unaona, bekini kiana ke, miaka tata school fees. Miaka tata school fees. Kumbe school fees ni nini? Aliyoko to wo ni delu ko de.
Hakuwa tuache, lakini ni ulegevu wa kazi, utendakazi wa hospitali ile. Wakati umefanya diagnosis yako na umeona ya kwamba huyu mtu hawezi pata usaidizi kwa hiyo facility, kwa nini usiseme tu ukweli? Basi tusemezane ukweli, si namna hiyo? Akiwa na clot ya damu kwa kichwa na wanajua hawawezi fanya surgery, si kuna Kenyatta na kuna Nairobi West? Sasa wanakatalia mgonjwa kwa nini? Madaktari, hebu watu waheshimiane. So, imetendeka, tunawachia Mwenyezi Mungu. 38 years, alikuwa na very bright future. He had a lot to achieve. Kama Starboy, ni kwamba kwa ile muda kidogo ambao nilipata nafasi ya kuwa na yeye, ambaye ni wiki moja, kwa ile mkutano zangu mbili ambazo nimefanya kule na ambaye ameweza kuhudhuria, ni kwamba ni mtu ambaye ako na nidhamu na pia ako very humble. Mengi yamesemwa kumhusu na ni ukweli yote. Ni kijana ambaye ni all round vile mmesikia akitajwa hapa. He's a disciplined officer, he's a crime buster. Amekuwa attached pale kwa kitengo ya crime section. Sijakuwa na shida yoyote na yeye kwa ile muda ambayo tumefanya kazi na yeye. Kwa mara nyingine tena napea pole zangu. Nilipata ujumbe ya kwamba Eduu amegongwa na gari eneo la drive-in huko Ruaraka. So akawa amechukuliwa na ambulance, akapelekwa kwa hospitali moja pale Ngara. So usiku huo tukakimbia pale, tukapata amewekwa kwa ICU. So tukamwangalia, ikawa tunafanya mazungumzo ya kumtoa pale tumpeleke Kenyatta ama Nairobi West. So kufikia kesho yake ikawa hospitali imemkatalia. Hatungeweza kulazimisha wale wamtoe, tukawa tunaongea.
Guard! Guard! In! Shoulder arms!
Inua kidogo ishike kamba. Inua ishike kamba.
Guard!
Maafisa wa polisi tuwapatie nafasi msikae ndani sana. Kufanya talike.
Yellow salute! Present arms! Right and turn. Right the front march. Yellow salute! Present arms! Up! Shoulders arms! Firing party with a magazine of three volleys. Standing loud! Load! Open safe! Present fire! Reload! Present fire! Reload! Present fire! Unload! Make safe! Shoulders arms! Firing party! Move to the left in single file. Left turn! Fire the left, quick march!
Nyumbani kwao,
Alina lakwara perotokini alotooma awi kech.
ambaye hakuna mtu angeweza kufahamu isipokuwa Mungu aliyoleta katika hii ulimwengu ndio alikuwa anajua.
Mam ta epedori akiyen. Akuj alotooma nakwapit naka. Ngesi ayeni.
Na ndiposa mwanadamu anapokuwa hai anajua ya kwamba siku moja ataondoka katika hii ulimwengu.
Tona ngakito na eyaria. Akwere perotokini. Tooma akwapit naka.
Kwa hivyo sio ajabu neno ambayo tumeiona.
Akiro nongalingon.
Hebu tusome katika kitabu cha Ayubu 17 mstari wa 3.
Ayubu 17 ndogo 3. Ee Mungu, nipe dhamana unayodai. Ni nani mwingine atakayeweka dhamana kwa ajili yangu?
Hakuna mtu mwingine ambaye ataweka dhamana ya mwanadamu.
Mam ta wegwakini wagine ba tomatade ngakot.
Hakuna mtu atakayolipia mwanadamu.
There's no one to pay a human being.
Ni Mungu peke yake anaweza kupeana hiyo.
It's only God that gives that application.
Wakati roho ya mwanadamu anapokatika,
When the soul of somebody stops in this world,
Mungu tu ndiye atakayeweza kujua.
God will never go to know that soul.
Na unapokatika roho yako, moyo wako imebaki kwa Mungu, na maana yeye ndiye atakayolipia, maana alitoka kwake na atarudi kwake.
In your soul, brethren, your soul remain in God. He's the one going to pay that to that soul. It's come, he came from him. Now, yet then go to go back to him.
Nataka tuombe, nataka tuombe.
We want to pray. We want to pray. Baba wetu muumba mbingu na nchi. Baba, maandiko yanasema kwamba kaburi yu tayari kupokea mwili ya marehemu ndugu yetu Edward. Tukabidhi mwili mahali hapa. Baba, sema kwa utakaa hapa duniani kama unakujua wewe, siku ya tarumbeta itakapolia hawa wataamushwa. Baba, nakabidhi mwili mahali Kristo naomba na kuamini. Amen.
Amen.
Ili amwabudu yeye pekee. Amesema njoni mbele zangu kwa kucheza, amesema njoni mbele zangu kwa kuimba. Kama taibu ya mfupa.